MWANAMKE MTUMISHI NDANI YA KANISA. Utangulizi ni Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tayari tumeshaandika. Amina. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema: Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yoana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Haleluya. Amina. Mchungaji, uje tuombee kwa ajili ya ibada hii.
Asante. Funika macho niombe. Baba Mungu, katika jina lipitalo majina yote, asante Bwana kwa ajili ya mteule wako na mtoto wako na chombo chako kimesimama Yesu Kristo mfalme, tayari kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umempa kwa ajili ya kanisa. Mimi nasema Bwana ni kwa ajili ya kanisa, maana wamama ni kanisa. Bwana, tuko hapa wamama na wababa. Kristo, naomba neema yako ikashuke, kampake mafuta mabichi katika jina la Yesu, akazinene siri zako kwa ujasiri na kwa utukufu wako, nasi tupe masikio ya kukusikia Jehova, ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu Bwana utamtumia kama chombo kwa utukufu wa jina la Yesu. Hatumpi nafasi adui shetani akanyamaze kimya. Roho ya utafiti, roho ya kejeli, roho ya dharau, roho ya kiburi na itupa nje kwa jina la Yesu. Bali neema yako yenye kusikia maneno yako na kutunza ikakae juu yetu katikati yetu. Kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia hapa kwamba kitabu cha Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linatuambia kwamba wanawake walimhudumia Mungu au Yesu Kristo na makutano wao pamoja na mali zao. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba MWANAMKE MTUMISHI NDANI YA KANISA anatumika pamoja na mali zake. Mwanamke mtumishi anatumika pamoja na viongozi wake. Mwanamke mtumishi anatumika pamoja na mchungaji. Mwanamke mtumishi anatumika pamoja na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe mwanamke anatumika maeneo yote. Kanisani yupo, nyumbani yupo, kwenye jamii yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kukaa eneo moja, yani kwamba ndo tulifundishwaga hili somo ni Makambako, lilikuwa ni kambi la kanda. Asema kuna baadhi ya wanawake ambao hawaujui utumishi wao, yani hajui yeye ni nani. Hata anaposikia kuna kongamano, liwe la jimbo, liwe la taifa, liwe la kanda, ukimwambia Mama Christina, wewe unafanya kazi gani? Nimeolewa. Wewe ni nani kwenye nyumba yako? Nimeolewa. Twende kwenye kambi. Nimeolewa, nauli sina, Baba Christina hajanipa. Lakini mwanamke anayeujua wajibu wake, mwanamke anayetambua uthamani alionao, mwanamke anayejua yeye ni nani, mwanamke huyu hana kazi ya kukaa akamsubiri mwanaume. Yeye ni wa kuchakalika tu, yeye ni wa kuhangaikia huku na huku. Yeye sio wa kusema hivi baba fulani kwa sababu hayupo, hajaweka kodi ya meza, nitasubiri aje alete ndo nije niingie jikoni. Haipo hivyo. Wanawake wa kizazi hiki hatuishi hivyo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke usiwe mtu wa kukaa. Hao walimhudumia Yesu pamoja na mali zao. Wanawake. Sijaona Biblia inasema wanaume. Sijaona Biblia inasema makutano. Sijaona Biblia inasema wavulana au sijui vijana. Sijaona mabinti, ila nimesikia wanawake.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, usisubiri kodi ya meza, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mtumishi ndani ya kanisa anayejua utumishi wake sio mzigo. Mwanamke anayejua wajibu wake sio mzigo kwa mume wake wala kanisani kwake, sio mzigo. Mwanaume anapoondoka hajaacha kodi ya meza, yeye anasema baba, najua leo ametindika, kesho ikimfaa Kristo ataacha kodi ya meza. Anaenda kuwajibika huko, watoto wanaporudi shule wanaendelea kula. Halafu watoto hawatakaa wanajiuliza uliza. Lakini mwanamke asiyekuwa na kazi ya kufanya kila wakati ni mtu wa manunguniko. Halafu ndo hawa wenzie na mke wa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ananungunika mpaka anashirikisha na watoto matatizo alionayo. Baba yenu leo hajaacha hela ya kula. Kwa hiyo kama mnavyoona sijaandaa kitu chochote. Baba leo haka, yaani amejiondokea mtupu tu, hapo ameondoka kama haoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke anayejua utumishi wake, aliyeokoka, anayejua uthamani, anayejua ndoa yake ina nini, hana muda wa kukaa anajadili. Anaandaa chakula, watoto wakirudi anaendelea kula. Na watoto hawana maswali. Wakifika chakula kipo mezani kinaliwa. Hawawezi kusema kwani mama leo hela ametoa nani? Kwani mama leo imekuwaje? Hata wakila chakula kizuri, na watoto uzuri wake ni watu wa kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke ndani ya nyumba yake pia ni baraka. Akienda kanisani ndio usiseme, kwa sababu kule si ndio anaenda na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize mama Morini, hivi unapokuwepo kanisani na unapokuwepo nyumbani upo sawa? Mimi nikiwa nyumbani najiona mpweke kabisa. Yaani siku ikapita tu nisiwepo kanisani najisikia vibaya, lakini nikiwepo kanisani najisikia vizuri, hata nisipokuwa najisikia vizuri. Hata nikikuta ndani kwangu sijui kumekaa kumeparanganyana najisikia tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikikuta siku hiyo sina kitu, nikiingia tu kanisani najisikia nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yangu nina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huanza utumishi wake kwenye nyumba yake. Hutambua uthamani wa mume aliye naye, hata akikosea hawezi kumkosoa mbele ya watu au watoto, atasubiri muda wa utulivu. Huyu ni mwanamke anayejua wajibu wake. Hutambua uthamani wa mume aliye naye, hata akikosea hawezi kumkosoa mbele ya watu au watoto, atasubiri muda wa utulivu. Mwanamke huyu anayejua wajibu wake, anayejua ni nini alichoitiwa, huyu mwanamke aliyeokoka, mwanaume wake hata akikosea hawezi kukaa na lalama lalama na lopoka lopoka tu. Yaani nilijua tu kwamba wewe hapo ulipo, nilijua tu, na watoto hapo, nilijua tu. Yaani mimi nilijua Batimo, nilijua, yaani nilitambua kabisa. Alafu usiuchubue, usinitibue mimi, usimchafue Yesu wangu. Samahani, nitamvua nimuweke pale, alafu baadaye nitamvaa tena. Huyu mwanamke wa design hii mimi nasema hajui wajibu wake, hajui yeye ni nani, hajui. Lakini mwanamke anayetambua wajibu wake, anayejua uthamani alio nao, hawezi kukaa akasema nilijua, atakaa kimya. Jamani, mida ya kujadili na wababa ipo, sio unakaa unajiongelea ongelea tu. Upo muda sahihi bwana, muda sahihi. Baba ametoka huko amechoka na mizigo, Makapala umetoka na mzigo wa fundi wako anaitwa nani yule? Fundi wetu anaenda. Amechoka, amechoka. Siku moja akasema hivi, yani unajua ukikaa na pati ukifanya kazi, yani ile 10,000 tu kuichange unaona Mungu wangu, bora tu ingebaki tu kwa kazi uliyohenya nayo. Alafu unafika nyumbani mawe nasema nilijua tu leo wewe, nilijua tu, nilijua. Huyu baba anajisikia vibaya.
Halafu mwanaume anapokosolewa mbele za watu huwa hajisikii vizuri. Mwanaume ni kama mtoto. Yaani mwanaume ni kama mtoto, wana wa Mungu. Anatakiwa kubebwa. Anapokosea we subiri tu. Baadaye akikaa akitulia, mwambie baba, mume wangu, pale vile ulivyofanya sijajisikia vizuri. Sijajisikia vizuri, umenikwaza. Lakini yote kwa yote nimeamua kuachilia. Sasa nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu. Ameacha hela ndogo sana. Nilijua tu. Kihela gani hiki? Hiki kihela gani? Yaani hela ulioacha hata mkaa haitoshi. Mkaa isitoshe. Mboga isitoshe. Kwa watoto wako leo watakula nini? Hao watoto wanaitika kwa ukoo wa nani? Si ukoo wa wewe. Wanaitika ukoo wa mimi. Mimi ukoo wangu kina Kisinga bwana. Sisi ni Wahehe tuliobobea. Ukoo wa kina Shoni, ukoo wa kina Kisinga. Wanaitika ukoo wa mimi, ukoo wa wewe. Sasa kama hujaacha hela hapa isipotosha, ndugu yangu, yale utakayokuta usione maajabu ya mwaka. Mimi naacha sasa ya wiki. Naacha maajabu ya wiki, hayatakuwa ya mwaka. Huyu mwanamke haujui uthamani wake. Haujui, yani kiasi kwamba hata huyu mwanaume mwenyewe amefika amemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa wanawake ni mizigo ndani ya kanisa. Kwa sababu kama ameshindwa kwenye nyumba yake, kule ameshindwa, hapa ndo atakuja kupaweza. Ukiona umeshindwa kwenye ndoa yako, mwana wa Mungu, tusidanganyane. Samahani. Ukiona umeshindwa kwenye ndoa yako, tuje sisi tukujenge kwenye chama. Tusikudanganye. Tusikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kwenye ndoa yako, kanisani ukija kila siku utakuwa mtu wa kutukwaza. Hatutaki kukwazika. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji makwazo, mwana wa Mungu. Ukiona umeshindwa kwenye ndoa yako, kwenye chama usije, kanisani usije, sawa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hatuwezi tukakaa na mtu ambaye ni mzigo. Utatusababishia vidonda vya tumbo bwana. Utasababisha watu tuanze kukonda wakati hatuumwi. Jitambue, tambua wewe ni nani. Jijue wewe ni nani. Mwanamke aliyeokoka siku zote. Mimi nimejisemea, yani ninajivuna kuwa mwanamke. Na alafu wakati mwingine nikikaa nikitulia nasema jamani, nilikuwa wapi? Ningeokokaga mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye nasema kabisa, mimi nilichelewa, ningeokokaga mapema. Siku moja nimekaa nikajitafakari nikasema, laiti ningeokoka mapema mimi, wazazi wangu wasingekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu mimi wameniacha mdogo wa miaka 11. Yaani sasa Mungu, ningeokokaga mimi pale zamani. Walipokuwa wanaimbaga zile nyimbo, Nuhu alitengeneza safina, hizi nyimbo za zamani. Sasa hizi ukimwambia Mwaipaja aimbe hii nyimbo kwenye sifa, sasa we unaleta kituko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio nyimbo walikuwa wanaimba na wokovu ulikuwepo sisi kule kijijini kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haka hatukuokoka. Nasema ningeokoka mapema mimi ningeokoa wazazi wangu. Ningeokoka mapema ningeokoa kaka zangu na dada zangu. Tulizaliwa 7 mpaka sasa tumebaki wawili, mimi na ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watano wenzetu wote wamekwenda na maji. Lakini sasa ningeokoka mapema, haya yote haya yasingeweza kutokea. Huu mkini ningesimama kwenye nafasi yangu, nisimame mahali palipobomoka. Nimejua nini Mungu alichoniwekea, nini alichoniitia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke anatambua uthamani wake, anaujua wajibu wake pamoja na nyumba yake. Hutambua uthamani wa kiongozi anayemwongoza. Huyu mwanamke anatambua uthamani wa kiongozi anayemwongoza. Kiongozi anapomwagiza fanya kitu fulani, hana muda wa kukaa anapinga. Yaani hata kama hana kitu, jamani tumetofautiana vipato vyetu. Usije ukakilinganisha kipato cha mimi na kipato cha mama Hosana, tumetofautiana. Lakini huyu mwanamke anayeujua uthamani, anayeujua wajibu wake na ana utumishi ndani, kiongozi wake anamtambua. Hata atakapomtangazia michango, hata kama hana cha kutoa kikubwa, basi atamuunga mkono hata kwa kidogo kile alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Atamuunga mkono, sema bwana, mimi nasikia mchango kanisani, sasa hivi tuna ujenzi hapa. Lakini kuna baadhi ya wanawake wapo hapa Majina wanayo viongozi, samahani, mimi sina uongozi huko mbinguni huko. Mimi kiongozi duniani. Alijawahi kusoma jina lake kwenye daftari kusema ametoa kiasi gani. Alafu huyu tunamwita mwanamke yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ubadilike mwanamke mwenzangu. Kiongozi anayekuongoza amebeba maono yako pia na amebeba baraka zako pia. Usiache kiongozi akawe mtu wa kusumbuka. Usiache kiongozi awe wa kujadili jadili kwa ajili ya wewe. Halafu sasa mbaya zaidi, kiongozi anapochangisha mchango, alafu akakuta watu hawatoi, anajisikia vibaya, analia kwa uchungu isivyo kawaida. Sijui kwa viongozi wa mahali hapa, lakini mimi hizi nafasi nimezipitia. Kwa hiyo ninaongea kitu ambacho nimekiishi. Unalia mpaka unakuta kama haya magoti yanakuwa hapa juu. Hizi nyayo ndo zinakuja kukanyagia kwenye magoti. Nini? Unasema au mimi ndo sababisho la wengine kutokutoa. Kiongozi anaanza kujijadili, anajioji, mimi au ndo chanzo cha hawa watu kutokutoa hii michango? Je, au mimi hii nafasi sikustahili? Lakini baadaye sasa ndo majibu Mungu anamtokeza, unastahili. Hawa watu ndo wale wenye mioyo ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na moyo wa Farao, wewe ni mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 15, Marko 15 mstari wa 40 na 41. Marko 15 40 41. Nitasoma kwa jina la Bwana. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome, na hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanawake ambao walikuwa wanaujua utumishi wa Yesu Kristo, wanapanda naye mpaka anakoenda, wanaujua uthamani wa kiongozi, wanamthamini. Kwa hiyo wewe mwanamke unatakiwa umthamini kiongozi uliye naye kanisani, unatakiwa umthamini kiongozi uliye naye hata kwenye idara yako, idara zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakwaya umthamini kiongozi wa kwenye kwaya yako. Kama hutamjali na kumthamini, hiki ni kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe hiki kitu. Mimi nimetoka huko kijijini, hapa mjini nimehamia hapo tu. Kule kijijini nimetumika kwenye uongozi miaka 11. Yaani kila wakisema kidole juu tuchague kiongozi, basi Mama Timotheo lazima apite. Apite kanisani, apite kwenye idara ya wamama. Haya, itapita miaka kadhaa, tena tuchague kiongozi, basi huo moto nimeuota hiyo miaka yote. Wanawake, nilikuwa na wanawake wengi sana kanisani, lakini nilioshikana nao walikuwa sita. Sita tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilishajiweke, yani hata ninaposimama madhabahuni siku ya kutegemeza, tunapotegemeza kabisa risala yangu naiandaa, mchungaji, nina wanawake kadhaa kwenye idara yako, nina wanawake 6 walio hai, nina wanawake kadhaa wafu, lakini mchungaji anawaona kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kusema wewe ni mzima kwenye chama ufiki, yani kwenye idara yetu ya wanawake ambako ndo tunakofundishana malezi haupo, afu nikuite wewe upo hai. Tukitangaza michango hutoi, afu nakuita wewe upo hai. Wewe ni marehemu kama marehemu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni marehemu kama marehemu wengine. Kwa hiyo mimi najihesabia hapa saa hizi tuna wanawake 24. Bwana Yesu asifiwe. 24 kwenye michango kule, siri ya mtungi anaijua kata. Kwa hiyo tuna wanawake kadhaa walio hai, yani kama hujatoa mchango, samahani, mchungaji atakuja kukujenga. Mimi naomba nivuruge. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tu nipite na greda. Kama hujatoa mchango, wewe ni mfu kama wafu wengine. Na kama ni binti, Jua hiki ni kijiti utatupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza kale ka mchezo nilikuwa nakaelezea kwamba kule nilikotoka kulikuwa na nini. Nimehudumu ndani ya hiyo miaka 11. Nimeondoka nimekuja mjini. Wale ambao walikuwa kwangu mizigo ndo wao saizi viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale ambao kwangu walikuwa wafu saizi wamefufuka, wameshika kijiti cha uongozi. Kwa hiyo Mama Timotheo akifika tu, Mama Timotheo, yaani tunateseka na idara hii. Mama Timotheo, sijui tusaidie, sijui tufanye nini nini. Sasa hapa tufanyeje? Siku ya kutegemeza mimi nilikuwepo kule. Wanategemeza. Wanakuja, Matimo, sasa risala tufanye nini? Sasa haya mambo yanihusu. Nyesi mlikuwa mnaniachia. Saa hizi na mimi zenu nipo upande wa pili. Na mimi huko natumika. Haya mambo si hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama binti, wewe kama ni mama, unaona kwamba wanawake waliopo mahali hapa haujui uthamani wao. Viongozi wanaokuongoza wanakutangazia michango, wanasema michango iliyotangaza mingi. Yaani ukitoka huko haujaisha, umekuja hujakanyaga ufike na mwisho, umekuja haujakaa hivi. Bwana we sasa Bwana yatosha. Kijiti tunapokezana. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu kule duniani kwenye uongozi wa kule nje, viongozi wa serikali wanapenda uongozi, si kuna hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uongozi wa kanisani bwana hatuna hela. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji hana mshahara, washirika anaowaongoza hawana mishahara, hao wazee wa kanisa hawana mishahara, kwenye idara hawana mishahara. Kwa hiyo watu wana kazi ya kujitoa. Ndio hela zikifeli, viongozi wachojoe zao mifukoni wajazie. Bwana Yesu asifiwe. Huku sisi hatuna mishahara, kule wanagombania vyeo mpaka wanauana. Bwana Yesu asifiwe. Wanauana kwa ajili ya kutaka vyeo. Sisi huku hatugombanii vyeo, ni nafasi tu ambazo Mungu anaziweka kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utambue uthamani wa kiongozi. Wanawake wenzetu hawa waliutambua uthamani wa Yesu Kristo, walijua ni kiongozi. Yaani hawakuona sana uungu alionao, ila walijua ni kiongozi ambaye anatuongoza. Kwa hiyo tunatakiwa tutumike pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe kama hujui uthamani wa kiongozi uliye naye mahali hapa, huna haja hata ya kusema hivi natakiwa nitumike. Yaani wewe unatangaza mchango alafu umekaa kimya. We, hivi wewe kwenye akili yako inakuja kabisa? Leo tunatembelea nyumba ya mchungaji. Mwanamke mwenzangu tangu alivyokaaga kwenye kiti, jasho limemtiririka, amelowana nguo zote, amekaa. Tunatembelea nyumba ya mchungaji, hana habari. Kwanza hata tikisiki. Kwanza tunasema muda nao uishe, ibada iishe, turudi. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tambua uthamani wa kiongozi anayekuongoza. Tambua uthamani wa kiongozi anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 18. Kitabu cha Warumi sura ya 8 28 mpaka 30. Yohana 20 11 mpaka 18. Rumi 8 28 mpaka 30. Ibrania 2 11 12. Tusome Ibrania. Ibrania sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Nitasoma Ibrania 2 mstari wa 11 na 12. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia kutoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi anapotazama kanisa hili anajua hawa ni ndugu zangu. Mchungaji anapotutazama anajua ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninapowatazama ninyi najua ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta asilimia 85 au kama sio 90 watu waliookoka hatuna vikundi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana vikundi kule? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini licha ya kuwa tuna vikundi kule nje, mimi mwenyewe nina vikundi kule kijijini viwili. Licha ya kuwa tuna vikundi kule nje, lakini ndani ya kanisa mimi ndo ninakotazama msaada zaidi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutazamana kama ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mchungaji anapotutazama sisi anaona ni ndugu zangu. Hawa ndo wanangu niliowazaa katika roho. Sisi wanawake tunapofika mahali tukamtelekeza mchungaji, yani tujue kabisa kwamba tunajiondoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanalala usiku na mchana kukesha kwa ajili yetu sisi. Mchungaji, mimi ninapopata shida, kitu cha kwanza nitapiga simu kwa mchungaji. Nafikiri nitapiga simu kwa mwenyekiti wa kikundi. Sijui wengine. Mimi langu ndo desturi nilionayo na ndo toka zamani. Mimi najiitaga mshirika msumbufu, ninayemsumbua mchungaji, kwa sababu sitaki mchungaji aseme hana kazi. Ana kazi kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata nikikuta tu pamekaa, yani ukisikia habari ya michango, hata kama iweje, sijisifu. Na sio ndo naanza. Yani hata kama sina kitu, potelea mbali, nitachukua hata kakitenge niweke poni, nipate kamchango nipeleke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yani ndo desturi niliyojiwekea. Huwa sitamani nikute kiongozi kanisani amesimama basi anasisitiza mpaka mishipa ya umu inamtoka. Yani huwa anajisikia vibaya. Ndio maana ninapokuta hata viongozi wakisimama madhabahuni wakasisitiza sana habari ya mchango, sasa jamani, hivi na maana kuna watu hapa hawajijui wao ni kina nani mpaka tunasisitizwa hivi? Na maana sisi wote ni watoto. Hapa ndani tuna watoto wadogo miaka 12 kushuka chini. Ukishaona na miaka 14 unatakiwa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti wanataka sisi tuwavute. Yaani kwenye kuwavuta tutawavuta. Lakini msipotaka kuvutika tutawaacha. Kama zisije zikakatika mkadondokea mbali mkaumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mabinti kwenye michango na saizi kumekuwa na idara nyingi nyingi kanisani. Kuna wanakwaya, kuna vijana, kuna wamama, kuna idara ya wanaume. Ukitangaza mchango idara ya wanawake, sasa tuna mchango wa mama. Sasa mimi mwanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwanakwaya. Habari ya mchango ya mama hainihusu. Kwenye kwaya nako akitangaza mchango, mimi mama. Habari ya huko kwenye kwaya hainihusu. Vijana nao wakisimama michango, mimi nipo kwenye kwaya, huko kwa vijana mambo hayo hayanihusu. Kwa hiyo tumejiweka kwenye matabaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tuna safari moja. Tunatakiwa kutiana moyo. Tunatakiwa kubebana kwenye safari yetu. Hatutakiwi kukaa nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ambaye anautambua uthamani wa kiongozi wake atashikana naye mikono kila anakwenda. Kiongozi akisema hili atasema kumeshatangazwa, naomba nikatafute kakibarua. Atatafuta kakibarua, atakuja kumtia moyo kiongozi mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi ukiwa au mshirika au mwanamke ukiwa ni mtu wa kuwashika wenzio mikono, hata wewe mwenyewe utakapokuja kupata nafasi ya kuwa kiongozi hutasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda mbegu, lakini ukipanda mbegu ambayo haizai, ndugu yangu, utamwagilia mpaka uchanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mwanamke unayejitambua, uwe mwanamke unayejijua wewe ni nani. Kunapotokea nini, basi washike mkono viongozi, usiwaache wafe peke yao. Sasa kufa na tai shingoni, usimwache kiongozi afe na tai shingoni. Mchungaji anapotutazama, nimesema anatutazama kama watoto, alafu tunamwacha anakufa na njaa. Hivi nani wa kulaumiwa hii safari? Au unakuta mchungaji mle ndani wote wamelala. Jamani, nini mle ndani? Njaa. Washirika wanapotutazama huko nje wengine, sasa naye hivi anachunga watu kondoo, anachunga mbuzi, na tutaonekana ni mbuzi kwa sababu tumeacha mchungaji anakufa na njaa.
Lakini tukiujua wajibu wetu kama wanawake au kama kanisa, kwa mchungaji hakutakosekana chakula. Chakula kitakuwepo muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunasisitizana, jamani soda, jamani sijui nini. Kile unachokiokota, Biblia inasema kwa kadri ubarikiwavyo, kwa kadri Mungu alichokupa, kile kile, usinie makuu. Biblia imekataa. Usitake kuendesha gari wakati hata baiskeli huna. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'ang'ana, mimi nataka gari, mimi nataka gari. Gari la nini? Baiskeli huna. Anza na baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo zamani, ninakumbuka kule nyumbani walikuwa wanatengenezaga vigari vya miti. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua huku sijavionaga vile vitu. Unakuta kimetengenezwa kama kinguzo fulani hivi, afu kinatengenezwa kitairi cha mti. Kwa hiyo kingine kinakaa hivi, kingine kinasimama juu, afu vinaunganishwa na kamba hapa katikati. Huyu anaanza kushiriki nacho kile kinani, kile kigari cha miti. Baadaye huyu mtu atakuja kupanda viwango, ataanza na baiskeli. Baiskeli unakuta ana pikipiki. Pikipiki atakuja kuwa na bajaji. Bajaji baadaye anakuwa na gari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja, hata mbuyu anasema ulianza kama mchicha. Jina la Bwana libarikiwe. Usianze kule juu wakati huku chini hujaanza. Tunaanza tukiwa watoto wadogo, ambaye anabebwa mikononi, kichanga kabisa. Baadaye kichanga kinafika level ya kuja kutengwa kwenye dishi. Kama sio dishi, box. Atatengwa kwenye boksi, baadaye sasa ameshakomaa, anakaa mwenyewe. Atatengwa, atakaa mwenyewe. Nafasi zinazofuata anaanza kujiendesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaulize wenye watoto, watoto wenu mwafundisha kutambaa? Mama Esther, ulivyomtenga Esther kwenye dishi, kwenye dishi, kwenye dishi, kwenye boksi, amekuja amekomaa, amekaa mwenyewe. Kutambaa ulimfundisha? Si ameanza mwenyewe? Vivyo hivyo na sisi watu tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na hatua ndogo kufundishana, lakini kunakoenda hakutakuwa na mtu atakayeinuka na mafundisho. Kutakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Usione mchungaji anapokaa anatufundisha sadaka ya shukrani, kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu. Kuna wakati haya masomo yatakuja kunyamaza kimya. Bwana anataka tutazame kanisa la Kisima cha Baraka, tunataka nini? Tunatenda nini? Yaani atakuja tu masomo na pokea uponyaji, pokea muujiza wako. Ndio masomo haya ya huku nyuma yatakuwa yameshapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa sasa kuchangamka, kila mmoja kwa nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke pia, namba 3 nimesema hutambua uthamani wa watu wanaomzunguka. Anatambua uthamani wa watu wanaomzunguka, huwa mfano bora kwao. Huyu mwanamke huyu anayejua ana utumishi ndani, anajua uthamani wa watu wanaomzunguka, hana dharau, hana kiburi, sio jeuri, hana kejeli. Bwana Yesu asifiwe. Anapotazama wengine anawahurumia, na wao wanapomtazama anasema ila huyu tangu alipookoka yupo tofauti. Huyu yani vile alivyokuwa kipindi kile sivyo alivyo sasa. Na wewe unapokaa pa watu kisha ona amekusifia, waambie mimi sio yule. Bwana Yesu asifiwe. Waambie mimi sio yule ambaye mlikuwa mnamjua, Mama Timo ambaye alikuwa mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi mwenzenu nilikuwaga mwembamba jamani. Mpaka najioneaga huruma. Yaani nikisema nichukue ile picha ya enzi zile. Saa hizi Mungu amenijalia Bwana katika mabonge. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika mabonge wakisema wapite mbele, we mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya Yesu. Mimi nilikuwa mwembamba, wana wa Mungu. Yaani sioni hata nimfananishage na nani humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka hiki kitu hata jana Magloria kuna vitu tulikuwa tunakumbushana tulivyokuwa tunazoa huo udongo tunaupeleka kule. Akawa ananikumbusha, Mama Timo, sasa unakumbuka kitabu? Kuna vitabu tumesomaga vya kina Juma na Uledi. Ndio vitabu tulivyosoma sisi. Nikasema yani Mama Glory usione mimi ninatakiwa kesho nifanye mtihani. Nakumbuka mtihani tumefanyaga tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 99. Ndio nimemalizaga mimi shule elimu ya msingi, hapo ndo namaliza. Yaani ile wanasema LY ndo namaliza. Walimu wawili waliniita. Ndio ujue ni kwa jinsi gani nilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waliniita, Evelina, Akasema abe, njoo. Nikaenda, wamekaa kwenye viti. Nikafika nikapiga magoti nikawasalimia. Wakasema kesho unafanya mtihani binti. Nikamwambia ndio. Hivi ukimaliza shule unaenda wapi? Maana wananiangalia jinsi nilivyo, wanabaki wananishangaa kwamba hivi aka katoto kanamaliza shule kanaenda wapi? Lakini nilikuwa mdogo wa umbo, nilikuwa mkubwa wa umri. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa na miaka 17. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilikuwa na miaka 17 ndo namaliza darasa la 7. Alafu kamtu kapo hapa. Hapa. Mungu amenirefusha. Alafu kamwili nipo hivi. Yaani kafupi kembamba. Wanasema kana mguu wachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote mimi niliyapokea, nikasema mimi nikimaliza shule naendelea na shule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimaliza shule unaenda? Nikamwambia nikimaliza shule naendelea na shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa na uhakika wa kufaulu elimu ya msingi. Kichwa kilikuwa kinasoma bwana. Mimi sikuwa msindikizaji darasani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nakoboa, nilikuwa nabongoa. Nimesema ukipata nafasi itumie. Mimi darasani nilikuwa na akili. Na sio kitu ambacho labda naigiza. Mimi nilikuwa na akili darasani. Nilikuwa na wasichana 20 lakini hakuna msichana aliyenitangulia kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilivyouliza nikasema nikimaliza shule naendelea na shule. Kweli imefika tumemaliza shule. Nakumbuka tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 99 yanakuja matokeo tena na barua ndefu kutoka kwa afisa mtendaji Evelina Felix Kisinga amefaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Uliza mtihani hapo, baba hayupo, mama hayupo, huko shule naendaje? Sasa hivi elimu bure, zamani tulikuwa tunalipa ada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nikasema hapo akili kichwani, nikasema haina shida. Tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2000 nikaingia darasani. Naingia mimi naenda kusoma form 1. Shule naifukuzia hapa na Ipogolo, afu kila siku kwa mguu. Kwa saa 11 natoka nyumbani, kule nafika saa 1. Afu njiani peke yangu na Mungu wangu. Nilisoma miezi 6. Nilipofika miezi 6, si ndio tunatakiwa tufanye mtihani wa kufunga shule. Usipolipa ada unafanya mtihani. Wewe unamwambia nani? Headmaster akasema ambaye hajalipa ada kuanzia Jumatatu tusimuone shule. Basi na mimi ndo nikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisogea kwa sehemu yangu, yani zile za kuiba kwenye serikali niliiba kwa miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke ni mfano bora kwa wengine. Huko unakoishi unaishije? Huko unakoishi wanakuonaje? Na hapa kanisani tunakuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba usiwe mzigo kanisani. Tunaomba utuonyeshe ushirikiano. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 16. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Timotheo naomba tusome. Mathayo utasoma nyumbani, naomba nikimbizane na muda. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha. Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu Timotheo imani aliyokuwa nayo alikuwa amepokea imani kutoka kwa bibi yake anaitwa Loisi, mama yake alikuwa anaitwa Eunike. Kwa hiyo hawa wamama wawili, yani mama na tuseme bibi mama, halafu hapa anakuja mtoto. Mtoto alipokea nafasi ya kutoka kwa bibi.
Bibi alikuwa mfano mzuri, huyu mtoto naye ile imani akaipokea. Kwa hiyo wewe mwanamke wa mahali hapa, na wewe ukawe barua iliyo njema, watoto wako nyumbani kwako waiige imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto nyumbani kwako waseme mama. Mchungaji alipoondoka, aliporudi, tukasema mwenye nyumba amerudi. Kwa nini? Tulibaki watoto. Aliporudi sasa amerudi mwenye nyumba. Kwa nini? Kwa sababu baba yetu lazima anatubeba. Baba yetu kuna vitu anavyovifanya kwa ajili yetu. Baba yetu anatuthamini. Baba yetu anatujali. Yaani lile tu anaposimama tu madhabahuni, wewe mwenyewe unajisikia rohoni sasa, lile nililokuwa nalo saa hizi limetua. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaujua na tunatambua uthamani nafasi aliyonayo mchungaji kwetu, tunaiga. Kwa hiyo kama tunaiga nafasi ya mchungaji, tunaiga tabia za mchungaji, basi na sisi tuwe na kitu cha kuweka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na kitu cha kuweka. Bwana, kaa uko bite, kaa uko piluke. Kaa uko bite, kaa uko piluke. Kiingereza we kama hujasoma kivyako, watu tulioimba tupo hapa. Kaa uko bite, kaa uko piluke. Yaani mkono nenda, mkono rudi. Usiwe wewe mtu tu wa kupokea. Biblia inasema heri kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Una kazi tu ya kusema mchungaji aliposimama amenibariki Bwana. Yaani alipoweka tu mikono yake, yani nikakuta vyote vimesambaratika vya kwenye mwili. Mchungaji ameniombea, yani nilikuta yani kuna kaupako fulani hivi kalivyoshuka, nilihisi kama kibaridi, baadaye nikahisi kijoto, nikahisi kama kihindihindi kikatoka kikaja kichina. Nilipokuja kuinuka na kizunguzungu nikakuta wa afya. Pokea vyote, lakini kumbuka kutumika pamoja naye. Usiache mchungaji wako akawa mtu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uthamini uongozi alionao. Lazima uthamini kile kilichopo ndani ya mchungaji wako. Unapopata mafuta hapa yaliyo mema, unapokea mafuta mema, unaenda kuyaishi. Hata watoto watasema mama ana maisha kama ya mchungaji. Yaani mama akisimama akikuombea kama mchungaji. Ndivyo ilivyokuwa kwa Timotheo. Mama yake Eunike anaposimama anasema kama Bibi Lois. Anapokea kitu chema kutoka kwa wazazi. Panda mambo mema kwa watoto wako. Panda mambo mema pia kwa mchungaji kwa ajili ya kumwombea na kujitoa kwa ajili ya kujitoa mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni mwanadamu jamani, sio malaika. Huyu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Yaani kama nilivyokuwa mimi. Mimi mwenzio asubuhi nataka chai, mchana chochote kitakachopatikana, kaugali, wali, na vitu laini laini. Jioni tena napenda hivyo na vyenyewe tena vije, kwa sababu nimeuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na mchungaji ameuvaa mwili, usimwache. Alafu hakuna kitu kibaya mchungaji akinung'unika kwa ajili ya. Acha mzazi wa mwilini, hata kama atasema yani we Farida wewe, we Joyce wewe, kwa nini mnaniacha hivi mimi mama yenu? Kwa nini mnaniacha hivi mimi baba yenu? Sio mchungaji. Mchungaji mimi zamani nilikuwa nasemaga ni monta mkuu au waziri mkuu anayekaa jirani na rais. Sasa mtu anayekaa jirani na rais akisema rais tupindue huku meza, kuna kae tupindue meza, mimi naona hawa raia hawanielewi wote hawa, tuwauze tupate fedha. Panakaeje? Tutakosa baraka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu namba 4 nimesema hutambua dhamana ya wokovu alionao. Hana muda wa kupoteza, kuogopa wala kujidharau. Amejivika roho ya ujasiri. Huyu ni mwanamke.
Anatambua dhamana ya wokovu alionao, haogopi. Akisikia mchungaji wake anasema vibaya, yeye anasema mchungaji wangu hayupo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo, wachungaji wanasemaga sana tena, wananenwa vibaya kuliko unavyofikiri. Utakuta mchungaji fulani si ana moja mbili tatu. Sasa kwa mtu ambaye umejivika roho ya ujasiri, ndani una wokovu, umejitoa dhamana. Mchungaji huyo unayemsema yupo hivyo, afu utakuta anakuuliza wewe unayesema wewe kama anasema mimi ninayesema kama mimi mshirika mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Tutakukanda makofi za makofi, tunaogopa. Nilifikiri mnanikata nyengo. Makofi siyaogopi, kwa sababu kupigwa, hata Yesu mwenyewe alipigwa. Sembuse mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu uliyeokoka lazima uwe jasiri. Usije ukakuta mtu mwingine ananenwa vibaya alafu na wewe unafanya ulivyosema ndivyo ilivyo. Hivyo hivyo. Huyo sasa nyewe inaonekana hamjui vizuri. Mimi ndo nipo naye kiti kimoja. Tunakula naye meza moja. Tunakozunguka kwenye mizunguko yetu tupo pamoja. Kaa chini nikueleze. Basi ndo unaeleza mambo yote, tutakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uwe mtumishi mwema kanisani kwako, uwe mtumishi mwema huko mtaani. Wokovu wetu sisi 80% upo kule. Humu ndani tunakuja kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndo tunakoandika barua. Yaani unapotembea wewe nyuma kwako kuna barua, mbele yako kuna barua. Unapotokezea tu anasema yule yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuna Roho Mtakatifu, jambo la kwanza. Tumejivika Roho Mtakatifu. Alafu pili tuna mafuta matakatifu. Yaani unapotembea tu mtaani watu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi nilipookoka, yaani nimetoka tu kuokoka nina miaka kama miwili mitatu. Nina kakaangu alikuwa askari, kwa sasa hivi yupo Don Bosco pale. Akapiga simu. Mimi nipo shambani, yeye yupo Dar es Salaam. Dada, habari za leo? Mimi nikasema nzuri, habari za huko? Nzuri. Basi tumeongea ongea. Akasema, dada. Nikasema abe. Mbona nakuona yaani ulivyoongea ongea ni tofauti. Nikamwambia leo nimeongea Yesu. Umeongea kama mlokole. Nikasema umeongea kama mlokole. Nikamwambia ulikuwa hujui? Nimeokoka saizi na miaka 2. Ha! Yaani umeamua kuasi dini ya mjomba. Nikamwambia mjomba wako alikufa siku nyingi, kwanza hata sijui bado mzima au alishaoza. Bwana Yesu asifiwe. Tena kipindi hicho alikuwa na miaka karibu anaelekea 30. Ndio anakuja kuniambiaga mimi habari ya kusema umeasi dini ya mjomba, na mpaka leo nikikutana naye asema yaani we dada yaani mpaka saa hizi hivi bado umeshikana na dini yako. Naambia tena saa hizi ndio usiniambie kitu. Saa hizi usije ukanieleza ujinga. Sawa? Na yeye ni mkubwa, tena ni mkubwa sana. Yaani umri wa yeye na babangu mimi, yani kama nikupishana wamepishana padogo sana. Sasa umeasi dini ya mjomba kweli? Kwa hiyo saa hizi umeng'ang'ana, tulia hapa hapo. Wewe uliyeng'ang'ana na hizo za nani? Huko huko. Mimi saa hizi huko nimehama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue wokovu wako una thamani gani. Beba dhamana ya huo wokovu. Mwanamke anapaswa kutumikaje? Mwanamke anapaswa kutumikaje? Nimeandika namba 1, huanza kutumika nyumbani kwake. Huyu mwanamke huyu. Mwanamke ambaye ana utumishi ndani anaanza kutumika nyumbani kwake. Nyumbani kwake yeye ndo anakoanza kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema wokovu wetu sisi tunaanza nao kule nyumbani, halafu hapa tunakuja kumalizia. Kwa hiyo anaanza kutumika nyumbani kwake. Kitabu cha Mithali 31 kuanzia mstari wa 13. Mithali 31 kuanzia mstari wa 13. Mwanamke huyu huanza kutumika nyumbani kwake. Kwa hiyo kumbe wokovu wetu sisi kweli unaanzia nyumbani. Kanisani tunaanza kuja kumalizia. Mithali 31 13 mpaka 29. Lakini kama kwa mwingine Atasoma aanze mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Mithali 31 mstari wa 13 mpaka wa 29. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, na huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sifa za mwanamke ambaye ana utumishi ndani nyumbani kwake, huko ndo anavyoitwa. Kufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mmewe naye msifu na kusema, binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke. Hizi ni sifa za mwanamke. Kwanza ana sifa ya kutafuta eneo. Akikuta eneo linauzwa, sio mpaka arudi nyumbani aseme baba nani, baba Jema, kuna sufuria kule inauzwa. Yeye akiona sufuria kule inauzwa, kwani mwenyewe si ana biashara? Anaangalia sufuria yenyewe, ameona inamfaa, ni kununua sufuria anaileta ndani. Baba Jema anapouliza sasa, ha, Mama Jema umenunua sufuria? Eh, nimeona hii inatufaa, maana si unajua tunazidi kuongezeka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Akikuta kakiwanja sehemu kanauzwa, kwa sababu ana viakiba vyake. Yaani mume anapokuja kujua usema kuna kiwanja kimenunuliwa, analetewa hati. Bwana Yesu asifiwe.